Yes, hello my good people. Welcome back to Gospel Flavour. This is back to the secret place. Mahali tulipoachia tunaendelea tena, si ndio? Hii ni recap ya day 6. Kabla hatujaanza, take your time, bonyeza the subscription button na Mungu wa mbinguni azidi kukubariki, si ndio? Aha. Tuko day 6. So silence and stillness. After tushaangalia about hunger, about the repentance, about all those things, tuko sasa kwa silence and stillness. Ukishasikia from God, what are you supposed to do? The purpose of silence in the secret place is more than the absence of sound. It's the presence of God. Bwana sifiwe. Ukisoma First Kings 19:11 to 12 itakuambia story ya Elijah on Mount Horeb, vile Elijah ali interact hapo na Mungu, si ndio? God was not in the wind, in the quickness or the fire. He was in the gentle whisper. When we create silence in our lives, we open a space for God to speak. Bwana sifiwe. Mungu anataka nafasi. Mungu hataki mtu mwenye anaimba worship vizuri ama mtu mwenye anafanya praise vizuri. Anataka mtu mwenye anampea space, mwenye anampea masikio yake, mwenye anampea attention. Bwana sifiwe. The power of stillness. Stillness is surrender. It is letting go of control and trusting God with our lives. Jesus often withdrew to lonely places to pray. Hiyo unaweza ipata kwa Luke 5:16. Bwana sifiwe. Even the Son of God recognized the power of stillness. Stillness positions our spirit to hear God's guideline amidst chaos. Listening or an act of worship. Oh, listening as an act of worship. Listening is a spiritual discipline. It requires faith and attentiveness. John 10:27, hiyo utasoma. More than our prayers, God wants our attention. More than our praise, God wants our attention. More than our worship, God wants our attention. Kwa hivyo tusiangalie sana kile tunachofanya ama tunachofaa kufanya, bali tumpatie Mungu attention yetu. Bwana sifiwe. Barriers to hearing God. Barrier ya kwanza ni noise, distraction, impatience and pride. Bwana asifiwe. Those are barriers to hearing God voice. Hizo ni vitu zinaweza kufanya ukose kumsikia Mungu. Bwana asifiwe. Practical steps to enter the secret place. Set daily time for silence and meditation. Start small. Scripture reflection. Don't rush through verse. Read, meditate and listen. Bwana asifiwe. Prayer of surrender. Speak to the God. Your servant is listening. Mwambie Mungu kwamba niko hapa Baba. I'm listening. I've been praying to you, but now it's my time to listen to what unataka mimi nifanye. Bwana asifiwe. Write down impressions, dreams or revelation from God. Bwana asifiwe. Andika yale maono na ile kitu yenye God unataka afanye chini, because it is easy ku go back to your notes na kujua kwamba ni vitu gani Mungu amefanya, ni vitu gani wewe umefanya, ni vitu gani Mungu hajatimiza na ni vitu gani wewe hujafanya kama mwanadamu. Bwana asifiwe. Intimacy grows through habit, not occasional of efforts. Hii inaongelea kuhusu consistency. Watu wengi huwa wanaenda church occasionally, yani akijifeel ako down ndo anakuwa na purpose ya kwenda church, but God anataka ukuje every time, each and every time. Sio time yenye uko in need ama you are very low.
Time yenye una feel uko fiti, as in hakuna mashida, hautaki God. But ile time una feel uko very lonely, heartbroken, hapo ndo unatafuta Mungu. My friend, that's ain't the case. Rewards of practical silence, stillness and listening. Matunda ya kusikiza, ya kukaa kimya, silence, stillness and listening. Wale wenye ni Waswahili watatranslate hapo. Guidance in decisions. Hiyo ni ya kwanza, unapata guidance in decision, unapata mwongozo katika maamuzi yako ukiwa katika silence, stillness and listening. Unapata peace amidst chaos, anxiety diminishes. Unapata deep intimacy, you begin to know God personally, not just doctrinally. Strengthened faith. Hearing God regularly strengthens trust in his timing. Bwana asifiwe. Na hayo ndiyo maandiko ya Bwana. Sasa tunakuja about the word because tumeshasikiza, si ndio? So the word, what is the word? Katika hii secret place, neno lina umuhimu gani? Katika hii secret place, the secret place is a fertile ground. Hiyo utaipata kwa Psalm 1:2. Ukisoma Psalm 1:2 utaelewa. Think of the heart as a soil and God's word as a seed. In the secret place, this seed is planted deep within your spirit. It grows silently, invisibly at first, but produces fruits in your life that everyone will notice. Transformation happens when one activates the word in private. Bwana asifiwe. Number 2, the word brings life. John 6, 6 to 3. If I get so 6, 6 to 3 or 6:33, I don't know, 6 3. When you spend time in the secret place meditating on God's word, your spirit comes alive. Bwana asifiwe. Life, strength and divine guidance flows into you when the word is internalized in solitude. This is where miracles are birthed, not in noise, not in rituals, but in quiet obedience. Bwana asifiwe. Number 3, the word unlocks revelation. Neno la Mungu linakupatia ufunuo. Bwana asifiwe. Usiexpect ufunuo kwa pasta wako, kwa apostol wako. Ufunuo unatoka kwa kusoma neno la Mungu. Ufunuo unatoka kwa kumsikiza Roho Mtakatifu anasema nini. Bwana asifiwe. Revelation, hii utasoma Psalms 119 verse 18. Revelation comes in private moments. In the busyness of life, God's truth can be overlooked. But in the secret place, the Holy Spirit illuminates the scriptures. You begin to understand things you never noticed before, and your life is shaped by these revelations. Unaweza soma Daniel 10. Number 4, the word strengthens against temptation. Matthew 4:4. Jesus himself in his time of temptation turned to the word. In the secret place, you build your spiritual resilience. When life challenges you, the word hidden in your heart will be your sword, your shield and your comfort. Bwana asifiwe. Ukiwa na neno, ukiwa umelisoma na umeliunderstand, majaribu yakija unapata nguvu ya kutackle ile challenge. Lakini kama wewe haujapanda hiyo mbegu ya neno katika maisha yako, then challenges za maisha ziko, it will be easy ku swipe away. Bwana asifiwe. Number 5, the word inspires faith and worship. Bwana asifiwe. Romans 10:17, ukisoma hiyo itakuelezea further about hiyo subtopic. Faith is strengthened in a quiet moments with God's word. With God's word. As you meditate on these promises, your spirit rises and worship flows naturally. This is why the seed placed The secret place devotion produces bold, bold faith that works even when circumstances seem impossible. Practical steps to receive the word in the secret place. Bwana asifiwe. Find your quiet corner, turn off distraction, read slowly. Bwana asifiwe. Don't rush. Read slowly, meditate on it and pray. Declare and journal. Speak the word. Bwana asifiwe. Write down revelation and keep a record of God's guidance. Psalms 91 verse 1 hapo pia ita play part katika kukupatia more revelation about that. Another thing is prayer. Guys, bila maombi hatuwezi. Unaweza ukawa umesikia neno, unaweza ukawa unaijua kweli, lakini bila maombi it's nothing, man. Hakuna kitu kinachoweza enda pasipo maombi, because maombi ndiyo nguvu. Eh? Ndiyo nguvu inayo, yani maombi ndio kitu kinachopea hilo neno ulilosoma uhai na kuweza kufanya kazi katika maisha yako. So kama unasoma neno lakini huombi, it's like mtu mwenye anaendanga kazini lakini halipwi mshahara. I don't know if ina relate na hiyo, but at least nimekupatia the nani, the process. The prayer of asking petition. Matthew 7:7 is saying, asking is where prayer begins. It's natural to bring our needs, desires, and challenges to God. Jesus encourages us to ask and knock. Unasema kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa. Na hii huifanyi just like an act vile unaweza enda kubisha kwa rafiki yako. Kubisha kwa God ni by kuomba. Bwana sifiwe. Kubisha kwa God ni by kuomba, na prayer is the communication to God. Bwana sifiwe. Prayer of intercession. 1 Timothy 2:1 inasema prayer expands from self to others. Interceding for others demonstrates empathy and spiritual maturity. True intercession can change outcomes. Bwana sifiwe. Number 3 is prayers of thanksgiving. 1 Thessalonians 5-18 inasema gratitude shifts our focus from problems to God's goodness. God's goodness. It transforms prayer from a list of requests into attitude of worship. Start and end your prayers with thanksgiving. Thank God for life, protection, provision and salvation. Bwana sifiwe. I hope tunaenda wote pamoja. Niko na mgeni hapa, sijui kama anaweza wasalimia. Utawasalimia?
Naweza wasalimia.
Bwana sifiwe.
Praise God. My name is Ibrahim. Nashukuru Mungu, nimeokoka. Nasema Yesu ni mkombozi wa maisha yangu. Hakika nimeona Mungu akinitendea mengi. Mungu amenitoa mbali. Nikisema amenitoa mbali namaanisha kuna challenges nimekuwa nikizipitia, lakini nimeona kwa imani yangu na maombi yangu Mungu amenitendea. Na kusema ukweli, Mungu anasaidia. Ukimwamini atakusaidia. Si kumwamini tu peke yake, lakini pia anataka uhusiano wako na yeye uwe karibu sana, like uwe prayerful, ujitolee sana kama venye mtumishi wa Mungu amesema hapa, ujitolee sana kumwomba Mungu na kumwamini tu yeye ya kwamba anaweza, atakutendea. Asanteni sana. Thank you so much.
Amen. Bwana asifiwe. The guy mwenye ametoka hapa is a very good person, a man of God mwenye amejazwa na uwepo wa Mungu na amepewa pia graces. One of these fine days tutapanga episode pale kwa Gospelgazette and atakuja wabariki. That's a promise. Si hata nyinyi mmesikia the word yenye amewapatia kwamba you need to draw closer to God ndo umjue zaidi, because no pastor, hata mimi mwenye nakwambia hapa, I'm just explaining to you, But I cannot reveal to you who God is. Yeye mwenyewe ndo anaweza akajidhihirisha kwako. So I think maybe next week tutapanga na yeye, then atakuja kwa ile podcast yetu ya Gospelgazette na ashare na nyinyi, na natumai mtabarikiwa. So let's continue. Number 4, prayers of praise. Psalms 105, Psalms 150 to 6. Praise elevates our perspective and connects us to God's greatness. It is not about what he gives, but who he is. When we pray God in trial, we shift from seeing obstacle to seeing the Almighty. Speak and sing praises daily, even in the midst of challenges. Focus on God's character, not circumstances. Jana nilikuwa na rafiki yangu na tulikuwa tunazungumzia hili kwamba watu wengi wanajua kwamba Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Because ukiwauliza watakwambia God is good. Mungu ni mwema. Na kuna a certain group of people who they have witnessed huo wema wa Mungu. Wanajua huo wema wa Mungu. Yaani wameshawahi ku experience or getting part of that wema wa Mungu. And there's this group that wao wanajua kwa nini Mungu amekuwa mwema kwao. Umeelewa tofauti? Kuna yule anayejua kwamba Mungu ni mwema na kuna yule ambaye ashawahi shuhudia mema ya Mungu na kuna yule ambaye anajua kwa nini Mungu anamfanyia hayo mema. So jiulize wewe uko wapi? Unajua kwamba Mungu ni mwema ama ushawahi pata hayo mema ya Mungu, ama unajua sababu gani ambayo Mungu inamfanya mpaka akutendee hayo mema? That's the intimacy we are talking about. Bwana asifiwe. Because kuna mtu he's around me because anajua akiwa karibu na mimi nitampatia pesa, si ndio? Na kuna ule mtu anajua kwamba alisikia kwamba Joshua ni mwema, ukiwa na yeye hapo, ukiwa around yeye atakupatia pesa. So huyo mtu, that kind of person akikuja karibu na mimi ana expect kwamba Joshua anytime anaweza akanipea kakitu. But kuna yule msee mwenye anajua kwa nini Joshua ni mwema, kwa nini huwa anapatiana hizo pesa anapatiana. So ukijua the reason ya God, kwa nini amekubariki, kwa nini amekupatia huyo mke, my friend, utaangalia, you will be looking life on another perspective, na your life will not be the same because decision zako zitakuwa zinamhusisha Mungu. Haitakuwa tu we bora umebarikiwa, but itakuwa unamuuliza Mungu, okay, umenipatia hili gari limekuja katika maisha yangu, je, umenipatia kwa sababu gani? Umenipatia mke amekuja katika maisha yangu, umenipatia kwa sababu gani? Bwana asifiwe. Prayer of confession. 1 John 1:9 inasema confession clears barriers, sin hinders intimacy with God, repentance restores relationship. Psalms 51, ukisoma hiyo itakwambia kuhusu be honest in prayer, confess every sin, deliberate or hidden, and embrace God's forgiveness. Number 6, prayer of listening. Psalms 46 verse 10 hapo. Prayer is so sorry guys, kwa vile mtumishi wa Mungu amekuja hapa, I guess itakuwa vizuri akiwasomea hiyo inaitwaje, those verses. So nitakupatia tu hiyo mic, nisaidie na hii mic hii ingine hii. Hii. So utakaa tu hapo utanisomea. Mama, mpatie nani ankoko. Okay. Check check. Yeah, iko sawa. So hiyo unaweza ukaidunga tu hapa ndio isikusumbue. Haya. So tulikuwa kwa prayer of listening, Psalms 46
Psalms 46 verse 10.
verse 10. Yeah.
Okay, nitasoma kwa uwezo wa Mungu.
Yes.
The book of Psalms chapter 46 verse 10.
Yeah.
The Bible says this, eh? Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Verse 11.
The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our fortress.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Unaambiwa kwamba uwe still, be still. Hajasema kwamba nitafute ama uzunguke ukinitafuta. Amekwambia wewe be still. I wish kama mtumishi ungekuwa na Biblia ya Kiswahili hapo ingekuwa vizuri zaidi, lakini wacha tu tuende na hiyo ambayo tuko nayo. Pia unaweza tusomea 1 Samuel 3:1 to 10.
First Samuel 3:1 to 10.
3 To 10, yeah.
Kitabu cha Samueli mlango wa 3
Mstari wa kwanza mpaka wa 10.
mstari wa kwanza hadi 10. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu.
Yes.
Okay, the Bible says this, eh? Then Naomi, her mother-in-law, said to her, "My daughter, should I not seek rest for you, that it may be well with you? Is not Boaz our relative, with those young women you were? See, he is winnowing barley tonight at the threshing floor. Wash therefore and anoint yourself, and put on your cloak, and go down to the threshing floor, but do not make yourself known to the man until he has finished eating and drinking. But when he lies down, observe the place where he lies. Then go and uncover his feet and lie down, and he will tell you what to do."
Yes.
And she replied, "All that you said, I will do." 6. So she went down to the threshing floor and did just as her mother-in-law had commanded her. And when Boaz had eaten and drunk, and his heart was merry, he went to lie down at the end of the heap of grain.
Yes.
Then she came softly and uncovered his feet and lay down.
Yes.
8. At midnight the man was startled and turned over, and behold, a woman lay at his feet.
Yes.
He said, "Who are you?" And she answered, "I am Ruth, your servant.
Yes.
Spread your wings over your servant, for you are a redeemer. 10. And he said, "May you be blessed by the Lord, my daughter. You have made this last kindness greater than the first, in that you have not gone after young men, whether poor or rich." Thank you. Amen.
Guys, hii ni story ya Naomi akipeana instruction kwa mtoto wake, daughter in law, na she had to listen and follow every instruction zenye alikuwa anapewa. So in this secret place, spend moment in silence during prayer, meditating on scripture and awaiting God's direction. Usifanye vitu kwa kukurupuka. Sikiza Mungu anataka nini, anasema nini, ako na lengo gani. Bwana asifiwe. Prayer of abiding. John 15, John 15:4. Abiding is the pinnacle of prayer. It is living continuously in God's presence, letting Him shape thoughts, action, and decision. And branch cannot bear fruit if detached from the vine. Likewise to us, when apart from God. Talk, listen, and rest in the presence of God. Bwana asifiwe. Prayer is not merely a ritual or a list of requests. It is a journey. Ask, intercede, thank, praise, confess, listen and abide. Bwana asifiwe. I hope tunaendelea guys. Kama una join the premiere, start the video from, answer the video from the start, na Mungu atakubariki. Na kama pia unataka ulearn zaidi, unaweza uka watch part 1 because this is part 2.
Ndo uzidi kuelewa. Bwana asifiwe. Dealing with this distrain and warfare. Bwana asifiwe. Understanding the nature of the battle. Ephesians 6:12. Distraction are not always just human weakness. They are often spiritual attacks are aimed at stealing our focus, distracting our prayers, and delaying divine breakthroughs. The enemy fights the secret place because it is where revelation comes, where power is renewed, where assignments are received, where spiritual identity is solidified. Bwana asifiwe. Identifying two common distractions: mental distractions, wandering thoughts, worries or overthinking, memories or conversation that pull your mind away from God. 2 Corinthians 10 verse 5, utasoma hiyo. My guest amepata dharura kidogo, so ameomba atuache. So I cannot be reading this, all of this. I'm just summarizing. So guys, mta bear with me. Mtajisomea. Don't take this directly from me. Mimi ni message tuna pass. So ni wajibu wako wewe kwenda kuchukua hivi vitabu na kusoma na kuona kama kweli hichi ninachokisema hapa ni kitu cha ukweli ama naongea vitu vyangu. Bwana asifiwe. Identifying two common distractions: mental distractions, wandering thoughts, worries or overthinking, memories or conversation that pull your mind away from God, external and digital distractions, emotional and spiritual distractions, guilty, condemnation, worriness, or feeling of unworthiness, thoughts like God is tired of me or my prayer do not matter. Utasoma hiyo Romans 8:1. Tusikie Mungu anatuambia nini. Warumi 8:1.
Kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari ni wa kwanza.
Yes.
Biblia inasema hivi: Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru, bali na sheria ya dhambi na mauti.
Yes. Amen, amen. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Nenda ukasome vizuri hicho kitabu ukiwa umetulia na ukielewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Number 3 is recognizing spiritual warfare. Spiritual opposition manifests as sudden sleepiness during power, less of desire for spiritual disciplines, persistence, heaviness or discouragement, resistance to silence, stillness or meditation. Hii tunaweza tukasoma Luke 22 verse 31. Luka 22 kuanzia mstari wa 31.
Nasema hivi, akasema, Simoni, Simoni, tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Bwana asifiwe.
Amen.
So hii ni vita yenye Simoni alikuwa ndani yake and probably hakuwa anajua. Unajua kuna zile battles zenye watu wanakufight, wewe haujui uliwakosea nini, ama hata you don't know the chanzo cha hiyo vita, but people are against you, are battling you, na maybe wewe hujui. So in this secret place ndo itakurevealia wewe the kinds of battles zenye uko nazo. Bwana asifiwe.
Amen.
Number 4 is biblical example of overcoming distraction in the secret place. Like tutaangalia Jesus, unaweza ukatusomea Mark 1:35. Marko 1:35.
Kitabu cha Marko
35.
35.
Just take your time, pole pole tu.
Marko mlango wa
Marko 1 35.
Yes. Marko 1 ya Marko 1 mstari ni wa 35.
Na 5.
Biblia yetu inasema hivi: hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Yes.
Simoni na wenzake wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Jesus rose early and prayed in a solidarity. Even in his humanity, he withdrew intentionally to gain spiritual strength and clarity. So pia wewe unapaswa kuchukua muda wako na kuingia mahali pasiri wewe na Mungu ili akaweze kukujaza na kukupatia the direction yenye unafaa ufuate. Danieli 10, mlango wa 12, I don't know mlango. Danieli 10:12 to 13.
Danieli
10
10
12 to 13, mstari wa 12 mpaka 13. Kama una join the stream, like the video, comment na pia ushare hii video na rafiki, ndo pia yeye aweze kubarikiwa na kufunguliwa macho kama wewe ulivyofunguliwa, na Mungu wa mbinguni atapokea sifa zote.
Kitabu cha Danieli mlango ni wa 10
Mstari wa 12 mpaka 13.
mstari wa 12 mpaka 13.
Yeah.
Nitasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa.
Yes.
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Bwana wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Yes.
13.
Yeah.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Amen.
Bwana asifiwe. Hii story inaongelea kuhusu Daniel. Daniel alipoomba, immediately alivyoanza kuomba tu, kufunga na kuomba, baraka zake ziliachiliwa. Lakini the Prince of Persia alizuia hayo maombi for 21 days. Bwana asifiwe.
Amen.
Fasting and prayer often triggers spiritual opposition, but persistence prayer breaks through delays in the spiritual realm. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuomba tu mara moja haitoshi, kwa sababu unavyojitosa katika kufunga na kuomba huwa ume alarm the spiritual realm na the powers of the darkness wanakuwa sasa assigned kudeal na wewe. So unafaa ukuwe persistent in prayer ndo uvunje any delays, vizuizi vyovyote vilivyowekwa katika majibu yako.
ama katika huu muujiza wako ama kile kitu ambacho ulikuwa unakiombea. Bwana asifiwe.
Amen.
So number 5, it is how to overcome distraction and spirituality awareness. Be intentional, set a specific time and place for your secret plans, place encounters. Begin with stillness. Hiyo utajisomea tu wewe mwenyewe, Psalms 46:10. Use the word as a weapon, Ephesians 6:17 pia utajisomea. Actively resist the enemy. Speak against every distraction. James 4:7. Persevere, breakthrough often comes after persistent prayer. Hii utasoma Matthew 26:40. Transforming distraction into worship. Every distraction can be a point of prayer. Emotional heaviness can be turned into praise. Resistance can lead to deep surrender. Unaweza tusomea Psalms 68 verse 1.
Zaburi
68 mstari wa kwanza.
68 mstari wa kwanza.
Yeah.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Maandiko yanasema kwamba Mungu huondoa adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao hukimbia uso wake.
Yes.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So Mungu atakuondolea maadui zako. Bwana asifiwe.
Amen.
But if you are doing the right thing. Mungu atakuondolea maadui zako if you continue praying. Bwana asifiwe.
Amen.
Number 7 is rewards of victory in the secret place. Matthew 6:6.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 6.
Yes.
Nitasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema hivi: bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Yes. Ataku?
Atakujazi.
Yes.
Amen.
Bwana asifiwe. God rewards what is done in secret. Greater intimacy with God, spiritual authority, clarity of purpose, supernatural breakthrough, strength to overcome sin. The secret place is a battlefield and a throne room. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tunakuja katika kuvunjika na kusurrender, brokenness and surrender. Brokenness is the door to God. Brokenness is not weakness, but humility and realizing we cannot do life in our own strength. Psalms 51.
Kitabu cha Zaburi 51 nasema hivi, mstari wa kwanza: E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu.
51. Yes. Amen. Yes.
Amen.
Akurehemu sawasawa na fadhili zake, si ndio?
Amen.
David, a man after God's own heart, fell into sin, yet he came broken before God. He did not cover his faults, he admitted them. God is near to the brokenhearted. When we allow ourselves to be broken, we create space for God's presence. Let's go of pride, self-resilience, and control. Understand the brokenness is the seed of spiritual growth. It produces humility, teachability, and dependence on God. Bwana asifiwe.
Amen.
Number 2 is surrender. Handing over your will. Surrender is a conscious act of placing your life under God's authority. Luke 22 verse 42.
Kitabu cha Luka
Cha Luka 22 mstari wa 42.
22 mstari wa 42.
Yes.
Inasema hivi: akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki, wala Si mapenzi yangu bali yako yatendeke.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa ni mapenzi yako Mungu, nibarikiwe, sawa. Isikuwe kwa sababu nimeomba, iwe ni kwa sababu umependa. Kazi hii nisiipate kwa sababu ninaitamani kwamba nikipata kazi hii mambo yangu yatakuwa sawa. Niipate kwa sababu wewe umetaka. Bwana asifiwe.
Amen.
That's the way to go as a Christian. Surrender is active, not passive. It's saying to God, I release my plans, my desires, and my comfort, my future into your hands. Ask the Holy Spirit to align your desires with God's. Surrender does not always make sense, but it releases God's power into our circumstances. Total yielding, that's number 3 if you're writing. Total yielding, living as a living sacrifice. As a living sacrifice. Kaa hapo kidogo mama. Tunamaliza tunaenda, si ndio? Sawa. Hiyo haiwezi kuuma. Total yielding is living as a living sacrifice. Total yielding is offering every part of your life to God, body, mind, resources, and time. Romans 12 verse 1. Warumi 12 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Warumi mlango
Mlango wa 12 mstari wa kwanza.
Mstari ni wa kwanza. Inasema hivi: Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yielding is complete obedience. It leaves no part of life untouched by God's will. Daily commit your thoughts, emotions, and action to God. Let go of hidden areas of compromise or sin. The power of combination, brokenness, open your heart. Surrender positions your heart. Total yielding aligns your heart with God's heart. In the secret place, brokenness allows God to speak. Surrender allows God to direct. Yielding allows God to work miracle in and through your life. Bwana asifiwe.
Amen.
Number 5 ni practical exercise in the secret place. Spend time in silence. Acknowledge your brokenness. Confess everything to God. Number 2, declare areas of your life you surrender fully to God's control. Number 3, commit your thoughts, actions, and decision to Him as a living sacrifice. Psalms 31 18.
Psalms 31 18.
Yes.
Okay, Psalms 31 18. Okay, the Bible says this in Swahili.
Yes.
Midomo ya uongo iwe na ububu, imneneayo mwenye haki maneno ya kiburi, kwa majivuno na dharau. 19. Jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizowawekea wakuchao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
If you come broken, surrender and fully yielded, God will not only meet you, He will transform you, empower you and use you for His glory. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndo imekuwa lesson ya siku ya leo, na natumai kwamba kuna jambo lenye umepata kwa huo muda ambao tumekuwa na nanyi hapa. Nimshukuru Mungu tu kwamba yeye ndo amewezesha hii siku iende jinsi ilivyoenda, kwa sababu ni mapenzi yake na ni yeye mwenyewe ndo ametaka iwe hivyo. So let us meet on part 3 yenye tutakuwa tunaongea healing and restoration, na Mungu wa mbinguni atazidi kuwatia nguvu ili tuweze kumaliza hizi siku 14, 14 days of prayer and fasting, na Tujazwe upya mwaka huu, tusiwe tu wale wa Kristo wenye tumezoea ile last time venye tumekuwa kwamba tunaenda tuna 31st tunavuka, tunaandika resolution, mwaka unaenda unaisha, tunaandika nyingine, unaenda unaisha, tunaandika nyingine. Tunataka sasa hii tuwe na a different perspective, a different thought about this God, kwamba akiahidi anatenda, kwamba akituambia jambo lazima alitimize. Bwana asifiwe. So let us align our heart with God na kila kitu kitakuwa sawa. So let us meet on the next session, na Mungu wa mbinguni awabariki.
Naweza waambia kitu?
Amen, amen. Mtumishi anataka kuongea na nyinyi kidogo. Unaweza kutumia tu hiyo mic, iko sawa hiyo.
Amen. Bwana asifiwe tena. Naamini tumebarikiwa kwa neno ambalo tumepata kwa mtumishi wa Mungu. Kusema kweli, mtumishi wa Mungu anatuelekeza katika njia nzuri, kwa sababu Mungu yuko, na kusema kweli Mungu anatenda. Na namshukuru Mungu sana kwa sababu ya mtumishi wa Mungu hapa amekuwa akinijenga kiimani, amekuwa akinisaidia kiimani. Ninachoweza kukwambia kwamba mpendwa, usichukulie tu kawaida kuangalia tu videos na kudharau kusema hawa tumewazoea watumishi wa Mungu. Hapana. Ninachoweza kukuambia siku ya leo, kuwa yule mtu wa kupenda kusikia neno la Mungu, because our God is existing, by the way.
Yes. Yes.
So once you believe that God is existing, inatakana uwe mtu wa kuwa na kiu sana kusikia neno la Mungu ili uweze kujijenga kiimani kila siku.
Yes.
Na kusema ukweli, Mungu anahitaji ushirika wetu sana, tuwe karibu na yeye, tusikue mbali na Mungu, tusikue mbali na Mungu. God needs our time. Mungu hiyo ndio anahitaji tu peke yake.
Yes.
Kwa hiyo mpendwa, nataka nikuambie ya kwamba kuna vitu viwili nimevisikiza sana mtumishi wa Mungu akisema kwamba kuhusu maombi pamoja na hata imani. Hivi vitu vinaambatana, hivi vitu vinafatana.
Yes.
Ukiwa na imani lazima uwe mwombezi.
Yes.
Ukiwa mwombezi lazima uwe na imani. So huwezi kuwa na imani ukose, huwezi kuwa wewe eti ni uko na imani na humwambii Mungu jambo, humwambii Mungu ya kwamba unahitaji nini, ama wewe si mwombezi.
Yes.
So hivi vitu vinafatana, vinaambatana. Nikiwakumbusha katika maandiko tunapata kwamba wanafunzi wa Yesu pamoja na Yesu mwenyewe wakiwa pale baharini kwa chombo, tunapata hawa watu walipoona kwamba chombo kinazama walimwamsha Yesu.
Yes.
Na kusema ule ukweli, wao walikuwa wako na uwezo wa kukemea. Mungu alikuwa amewapatia tayari uwezo wa kuwa wanaweza kemea kitu kitulie, kwa sababu already they had God and Jesus was God. So sisi nasi kwa maisha ya leo tutambue ya kwamba tuko na Mungu. Tunaweza ona changamoto, tunaweza ona pitia shida, tunaweza kuwa kwa situations fulani. Tusianze kulia huku na huku huku na huku, hapana. It's time to kumwambia tu Mungu ya kwamba kuna hivi na hivi hivi na hivi. Ni wakati wa kufanya nini? Wa kujiweka karibu na Mungu.
Yes.
Nawapenda sana wapendwa ambao mmejumuika nasi siku ya leo, kwa ambao mmechukua muda wenu kutusikiza pamoja na mtumishi wa Mungu, barikiweni sana.
Yes. Yes.
Pia vile vile wakati unaona hii video, tafadhali na wasihi kwa rehema zake Mungu, kama mtumishi hajawaambia ama amewaambia, mimi ninawaambia sasa kwa niaba yangu. Nataka niwaambie ya kwamba fatilieni sana, fatilieni sana, mtu usipuzie, chukua time yako ufuatilie sana, because there is something that will help you.
Yes.
Kuna kitu kitakusaidia wewe. Subscribe, wewe comment, ingia hapo YouTube, wewe subscribe, comment, like, fanya vyote hivyo vinavyohitajika.
Yes.
Na ninaamini ya kwamba kwa kusikiza neno hili, kwa kufuatilia mtumishi huyu wa Mungu, hakika naamini atakusaidia.
Yes.
Kila kitu ni imani. Hata ukienda kanisa, lile kanisa unaloenda, rafiki yangu, acha nikwambie, lile kanisa unaloliabudu mwenzangu, Lile neno unalolipata pale, pasipo wewe kulichukulia kiimani, hakuna venye neno lile la kanisa lako litakusaidia.
Kabisa.
Na hivyo hivyo mahubiri haya ama neno hili unalolipokea kwa mtumishi wa Mungu, ukichukua tu time yako kumfuatilia tu kila wakati, kuangalia hizi videos, ninakuhakikishia ya kwamba unapoyatia maanani haya maneno, hili neno, ninakuhakikishia kwamba litabadilisha maisha yako ama litakutoa katika situation fulani to another level. Hasa sisi ambao tumeokoka, hasa sisi ambao tumepokea wokovu. This is the time tujijenge kiimani, tumwite Mungu, tuwe karibu na yeye, na naamini tutaenda mbali. Asante sana mtumishi wa Mungu, barikiwa.
Amen.
Naamini ya kwamba watu watazidi kukufuatilia kwa YouTube, watazidi kufuatilia hili neno, na naamini ya kwamba tutasaidika sisi sote. Hata mimi ni neno ambalo limenisaidia, limenitoa mahali likanipeleka mahali kwingine.
Yes.
Ni neno ambalo limenifanya nikuwe katika another level, niko katika uwepo tofauti na ule ambao nilikuwa. So asanteni sana, supportini sana kwa YouTube, subscribe, view hizo video zote, like, comment, anything, just say comment, just comment, na Mungu atawabariki sana.
Yes.
Tuko na nyinyi. Mimi nitakuwa niko na mtumishi wa Mungu, nikipata time nitakuwa na nyinyi, tuzidi kusaidiana kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Asanteni sana, asanteni.
Amen.
Thank you.
Amen. Mtumishi ameongea, mimi sina la kuongeza. Make sure umesubscribe, umecomment na umelike hii video na umeshare kwa rafiki, kwa watu hata kama ni watano, because huu ujumbe si wa kukufaidi wewe peke yako. Tunataka tujenge a community yenye iko well educated and impacted in this world.
Yeah, kweli.
Kwa hayo machache, Mungu azidi kuwabariki. Shalom, shalom, shalom.
Amen. Amen.